Mahakama ikafutilia. Baba mchungaji, niseme tu ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alinipendelea sana. Naona kama alinipendelea kwenye maisha yangu. Amekuwa akinituma kwenye wizara mbalimbali Mama Samia. Lakini nilimshukuru sana mama kunipeleka Katiba na Sheria. Ndipo nilipojifunza kuhusu maisha ya watu. Ndipo nilipojua kwamba watu hawa wanapitia majaribu mengi na wanahitaji wao haki itendeke wawe salama. Lakini wale waliokwenda mahakamani kufungua faili, sheria zinataka wapate ruhusa ya DPP, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Nilikuwa naibu waziri nasimamia hayo. Sikuwa naibu waziri wa kingine, nilikuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria. Ndio maana unaona hakimu akafutilia ile kesi akisubiri kutoka wale walionishtaki walete vielelezo kama DPP amewaruhusu kwenda kushtaki. Maana DPP ndio anachunguza, ndio yuko na mapolisi, ndio yuko na timu yake. Na kwa mujibu wa sheria inamtaka DPP achunguze ndani ya siku 90 awe amemaliza jalada. Nilikuwa nikijibu maswali ya wabunge kwamba kesi za mauaji za ulawiti zinachukua muda mrefu. Tunaomba serikali mtuambie kwa nini kesi hizi zinachukua muda mrefu. Nikiwa naibu waziri, DPP alitoa mwongozo akasema tutajitahidi kama serikali tuhuma zozote za kijinai ndani ya siku 90 mimi watu wangu wamekamilisha upelelezi. Nilikuwa nasimamia msimamo huo. Leo tukio limetokea, wametengeneza bomu lao tarehe 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, wameenda mahakamani. Upelelezi walifanya lini? Miezi mitatu iliisha lini ya upelelezi? Ndio maana mkaona mahakama inasema hapana, inafuta kesi. Wakaenda mahakama kuu ikatupiliwa mbali, fuateni taratibu. Lakini kuna siku ninapita pale mtaa wa Bagaraziwani, ninapita wamama wametoka kwenye vikoba wanaongea, mmesikia kesi ya Paulina mbunge wenu amehonga mahakama milioni 30 bwana, kesi imetupiliwa. Wengine wanakuja mahakamani kusikiliza hakimu anafuta kesi. Mzee Mkola shahidi wanasema hakimu kakosea, kwa nini amefuta kesi? Angeisikiliza. Walikosea taratibu za kisheria. Walitakiwa mruhusu DPP akamilishe upelelezi, vijana wachunguzwe, wapimwe mara ya pili. Huenda daktari alihongwa, DPP awapime, tuchunguze. Hawaruhusu, wanataka Paulina afungwe. Ndugu zangu, unaweza ukawa unamtengenezea mwenzio mashimo, lakini kuombe unapotengeneza mashimo yachimbe madogo madogo, iko siku utarudia njia hiyo. Wazazi wangu, niwaombe, tunapotengeneza mashimo kwa wenzetu tuchimbe ambayo sisi tukirudia njia hiyo hatutotoa machozi. Kwa hiyo mkaona zile kesi zinafutwa. Leo hii mafaili yamefungwa. Nishukuru jeshi la polisi, mmechunguza, mmeturudishia simu zetu, meza za palei, mmegundua vijana hawajafanyiwa kazi hicho ambacho wao wanakisema. Lakini kuna watu wanachukua pesa, wanaona hiyo kesi kwa sababu jina kubwa, waendelee kulipwa pesa na wale wahasi wangu, maadui zangu waendelee kuwapa fedha. Nikiongea akili kubwa mnanielewa elewa. Akili kubwa za babati si mnaelewa na nasemaje hapo? Yaani wamefanya jina langu ndio mtaji. Wale wenye kutaka labda ubunge, wale wenye kutaka biashara, wale wenye kutaka nini, hapo sijamtamka mtu. Wanaita hao wanasheria wanaojiita wanasheria, lakini wanasheria wanaojua sheria ila wanapotosha. Wanakuja kupewa pesa, waendelee kumchafua Paulina. Mimi niwaambieni wanafamilia, tena mchungaji, familia zao zingine wanajifanya manabii kwamba leo nimeota. Kwani muone kwenye mitandao kuna mmoja mke wake anajifanya nabii. Wakae waone kwamba kuna wakati hata kama mtu ni adui yako, muulize. Muulize tuishi nachokisikia cha kweli au cha uongo, usihukumu mtu. Kwa hiyo kwa kufupisha tu, mmenisikiliza. Nimekuja kuwashukuru kwa maombi yenu. Mmeniombea, nimefika hapa nilipo kwa maombi yenu.
Nimekuja kukishukuru Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wangu Daktari Samia Suluhu Hassan. Vikao vya chama vilisubiri, maana wengine walitaka na ubunge ninyang'anywe siku hiyo hiyo, lakini wakati ule chini ya mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda akawaambia chama hiki kinakaa kwa vikao, subirini kule chini wachunguze, subirini vyombo vichunguze, akipatikana na hatia hatua zitachukuliwa. Niwashukuru kwa jinsi ambavyo viongozi wetu wakuu, Mungu anawapa hekima na busara, na tuendelee kuwaombea. Walikuwa na subira, hawakuwa na miemko. Nimshukuru Mama Samia kuniweka pembeni ili uchunguzi wa huru na haki ufanyike, na wamefanya, wamemaliza kazi zao, wamenirudishia mpaka simu zao, na nadhani waliopima vijana mara ya pili na wamethibitika hawajafanywa chochote. Nina sababu ya kusema asanteni, na sababu ya kumwambia Mungu asante. Sio rahisi kuvumilia, ilikuwa jambo gumu sana. Hata hivyo, Mheshimiwa, wapendwa viongozi wangu, pamoja na maumivu makali, pamoja na moyo ulikuwa unavuja damu, niliendelea kuwatumikia wana Babati. Nilisimama kama mbunge.